Zaidi ya shilingi bilioni 1.4 zimeokolewa baada ya kichwa cha treni ya shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA kilichoharibika kwenye ajali mwaka jana mkoani Mbeya kutengenezwa nchini na mafundi wazawa badala ya kupelekwa nje ya nchi. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe ameyasema hayo jijini Mbeya wakati akizindua kichwa hicho cha treni ambacho matengenezo yake yamefanyika kwenye karakana ya TAZARA mkoani Mbeya kukamilika na kuwa tayari kwa matumizi.
Ukarabati huo umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania 136,712,960.91 tu, ambapo kingekarabatiwa nje ya nchi kingegharimu dola za Marekani dola 700,000, sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 600.
Kufuatia kuokolewa kwa fedha hizo, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameelekeza mafundi wazawa ambao wametengeneza kichwa hicho cha treni wapewe ajira katika shirika la TAZARA waendelee kutengeneza vichwa vingine vinavyoharibika.
Mheshimiwa Rais aliniambia wale wote waliohusika na ukarabati wa hili behewa wapewe ajira. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na inawezekana wengine wakawepo wa zaidi ya miaka 60 wapewe ajira ya mikataba.
Meneja TAZARA mkoa wa Tanzania Bwana Fuadi Abdalla amesema kurejea kazini kwa kichwa hicho cha treni kuna manufaa makubwa kwa shirika hilo kwa kuwa bado ni kipya na kina uwezo wa kusafirisha tani 30,000 za mizigo kwa mwaka.
Uwezo wa lokomotivu hii kwa mwaka ni kubeba tani 30,000. Kwa hiyo tunavyoirudisha kwenye biashara lokomotivu hii, tuna uhakika kwamba itawezesha kusafirisha mzigo tani 30 kwa mwaka ambao una uhakika wa kuipatia TAZARA dola milioni 2.4 milioni. Kwa hiyo tuna locomotive ambayo tayari ilikuwa inasahauliwa ikiwa na thamani ya dola milioni 2.9 milioni. Katika miaka 25 imetumika miaka 3 tu, na kutokuwepo kwake kwenye biashara kuna kukosesha dola milioni 2.4 milioni.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rukia Chasanika.